Tusomea katika kitabu cha Waibrania
You're going to read in the book of Hebrews
sura 12 mstari wa 15 hadi kumi na samani 14, 15.
13, 12, 14 to 15.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nayo. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Amen.
Amen.
Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Looking careful lest anyone fall short of the grace of God, lest any root of bitterness spring up, cause trouble, and by this many become defiled. Amen.
Bwana abariki neno lake.
May the Lord bless His word.
Amen.
Tutaweza kukaa chini.
You may be seated.
Ndiyo, katika hiki kitabu cha Waibrania
In this book, the book of Hebrews,
ndipo Biblia iko nasema ya kwamba tutafute
that is what the Bible is saying.
amani na watu wote.
We should find peace with everybody.
Kwa maana wakati mtu anapokuwa na amani na watu wote
Because when someone has peace with everybody,
hawezi kuwa jiwe la kujikwaa.
they don't become the rock which they fall.
Hawezi kuwa mtu ambaye watu wanaweza kuweza kumlaumu.
They don't become people that people say bad things about them, or
Ni kwa sababu ya kuweza kulinda
it's because they protect.
ule Ukristo ambao Mungu aliweza kumupatia.
They protect the Christianity that God gave them.
Tutasoma tena katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16,
We also going to read in the book of Corinthians, First Corinthians, the third chapter, verse 16 to 17.
16 hadi 15.
16 to 17.
Tusomee tena Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16, 17.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndiyo.
Kama mtu akitiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, na ambao ndiyo ninyi. Amen.
Amen. Bwana akubariki ndugu.
Amen.
Ndio unaweza soma lugha ya Kiingereza.
Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? If anyone defile the temple of God, God will destroy him. For the temple of God is holy, which temple you are. Amen.
Amen. Bwana atubariki sana.
May God bless us richly.
Hapa ni Paulo ndiye ambaye ako natuambia
This is Paul that is telling us
kwamba mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mili yetu hatupashi kuweza kuichafua.
that our body, it is the temple of the Holy Spirit. And our body, we're not supposed to make it dirty.
Na ndio maana siku zilizopita ama siku mbili ambayo iliyopita tuliweza kukumbuka ile mateso ile mateso ambayo Bwana aliweza kupata siku ile pale Kalvari.
That is why 2 days that passed, we remembered the suffering that the Lord has got on the day of the Calvary.
Na baadaye tukaweza kufanya ushirika, tukaweza kuingia kuchukua mkate ambayo ilikuwa ni mfano wa mwili wa Yesu Kristo ambayo iliweza kuvunjwa, na tukaweza kuchukua pia hata na divai ambayo ni mfano inawakilisha damu ya Yesu ambayo iliweza kumwagika pale, damu ambayo ilikuwa haina hatia, lakini kwa ajili ya hatia zetu ile damu ikaweza kumwagika.
And we do the communion, and we went to take the bread, which was an example of the Lord Jesus Christ that was cut, that was bread. And we also took the wine that is an example, that is representing the blood of the Lord that was falling, that did not have sin, that was not a sin, that did not sin, but because of our sins, that blood was
Sasa baada ya kuweza kuchukua ushirika, inatubidi kuishije?
After taking the communion, How are we supposed to live?
Ni kama jinsi wana wa Israeli wakati walipomaliza kufanya ushirika, walianza safari, na katika ile safari yao
It's like the children of Israel. When they finished with the communion, they started the journey. And in that journey,
walianza mapambano na vita na majaribu,
they started with fights and
majaribu, vita.
Problems and wars.
Na ni kama jinsi mtu wakati anapenda kuweza kubatiziwa.
It's like a person want to get baptized.
Usidhani jinsi ulikuwa unaishi mbele ya kubatiziwa njo jinsi utaweza kuisha baada ya kuweza kubatiziwa.
Don't think before you used that way you used to live before you got baptized, that is how you're going to live after you got baptized.
Yaani kama zamani haukuwa umeshabatiziwa, haukuwa unajaribiwa sana, lakini wakati unabatiziwa njo wakati ambapo majaribu yanakuwa mengi sana.
If back then you wasn't baptized, you wasn't been, but when you got baptized, that is where there's always a lot of problems.
Mungu atusaidie.
May God bless us a lot.
Kwa nini? Ni kwa sababu unaanza safari sasa pamoja na wale wachache ambao waliodharauliwa, wachache ambao nao walichukua msalaba.
Why? Because you just started a journey with those small ones that they were disrespected, the little ones that took the cross.
Njia ya Ukristo haiko njia ya furaha.
The Christianity journey is not a road of happiness.
Njia ya Ukristo haiko kuweza kushangilia kila kitu sawa, kila kitu sawa.
The Christian road is not that you're always happy, celebrating, everything is happy, everything is good.
Hapana. Njia ya Ukristo ni njia ya mateso, ni njia ya msalaba.
The Christianity life road is a road of problems with cross.
Na ndio maana yule ndugu Branham anashuhudia aseme kuna mama mmoja ambaye alikuwa na bwana mlevi, na bwana yule akaweza kumjaribu.
That's what Brother Branham is saying. There's a woman that used to have an alcoholic husband. And that husband was trying her.
Yule mama, yule bibi alisemaje?
And what's the woman do?
Baada ya kujaribiwa, ndio alisema msalaba Bwana, haiko wewe pekee ndio mwenyewe ulishika, uliweza kuubeba msalaba, na mimi nina msalaba wangu.
After being tempted, she said, the cross, Lord, you did not take it by yourself, but the Lord, I have my cross.
Ni kwa sababu njia ya Ukristo ni njia ya mateso, ni njia ya huzuni, ni njia ya kulia, ni njia ya taabu, kwa sababu tutafutwa machozi kwa shida na majaribu ambayo tumepitia hapa dunia.
It's because the Christianity life is a Christianity is a life of problems, is a of pain, is a of cries, because we want to be wiped our tears by the problems that we pass through.
Kama hujaribiwe, kusema imani yako ina kasoro.
If you haven't been tempted, it means that
Lakini kila Mkristo wowote anakuwa anapitia majaribuni.
faith has a problem. Question mark. But each Christianity goes through a problem.
Na hata unapitia majaribuni, unakuwa naishi maisha yaliyo masafi, unakuwa naishi maisha yaliyotakasika, unakuwa naishi maisha matakatifu, kama jinsi Ayubu alijaribiwa.
Even though you go through temptation, you live the life that is clean. You live a life that is clean. You live a life that is holy. Just like Job was tempted.
Je, aliishi maisha mabaya?
Did he live a bad life?
Hapana.
No.
Alijaribiwa, lakini baada ya kujaribiwa aliishi maisha masafi, matakatifu.
He was tempted. But after being tempted, he lived a clean life, a holy life.
Hata Mungu mbinguni alikuwa anamshuhudia Ayubu.
Even God in heaven, he used to talk about Job.
Ibrahimu alikuwa anaishi maisha masafi, matakatifu, hata kama amepitia majaribuni miaka 25, lakini aliishi maisha maaminifu pamoja na Mungu.
Abraham. He used to live a clean life, a holy life. Even though he went to problems, he went to trials 25 years, but he lived a holy life with God.
Na sisi tunaanza vita sasa, na sisi tunaanza mapambano sasa, na sisi tunaanza kuendelea katika vita, tukisema Bwana, tutapambana vita, tunaenda tunasonga mbele tukishika msalaba wetu ili tuweze kufikia kile ambacho uliweza kututayarishia.
And for us, we're starting our fight. We're starting our fight. Now we're starting with the words, saying, Lord, we're going to fight, keep going, holding our cross so we can get to that things that you prepared for us.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Maisha yaliyo masafi, maisha matakatifu.
The life that is clean. The life that is clean, holy.
Najua ujio wa Yesu unakaribia, na jinsi unavyokaribia tunapaswa kuishi maisha yaliyo karibu sana na Mungu.
We know that the coming of the Lord is near. The way is getting closer. We are supposed to live the life that is getting closer to God.
Kama Yesu anakuja leo, tutwaliwe pamoja na bibi harusi.
If God comes today, we can be taken with him with our bride.
Kama tunaweza kutoka katika mwili huu, tujue ya kwamba we have a confidence, tuko na uhakika kwamba Yesu akija leo nitanyakuliwa.
If we get out of this body, we should know that we have the confidence that if God come today, I am going to be raptured.
Mungu atusaidie sana. Kama mtu anafikia kimo ama hatua ya kubatiziwa, huyo mtu anakuwa anaingia kwenye level fulani.
May God bless us a lot. If God, person get to that level, and then get to the level of baptized, that person go to a specific level.
Unapoingia kwenye level ya kusogelea meza, unaingia tena kwenye level fulani.
And when you get to a specific level to get to the table, you go to another level.
Mungu atusaidie sana.
And may God bless us a lot.
Na inatubidi sana kuingia kwenye ukamilifu, utimilifu, na wakati wowote Mungu akija utaweza kutwaliwa.
And it means that we're supposed to get to the perfection every time if God comes, you're going to be raptured. Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Ndugu Branham anasema katika mahubiri haya ambayo inaitwa Hear His Voice.
Brother Branham is saying in this preaching, sikilizeni sauti yake.
Isikie sauti yake.
Hear his voice.
Ndugu Branham anasema hivi.
Brother Branham is saying,
Ndugu, utaweza kutafuta tena Kabla tujasoma Hear His Voice ama uisikie sauti yake, tusomee katika kitabu cha Wakolosai ama don't worry, let me read. Oh, don't worry about it. Usijali ndugu, acha niweze kusoma. Wakolosai sura 3 mstari wa 5, kama umepapata unaweza kutusomea, kuna tatizo. Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi 10.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi:
Uasherati.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Ndio. Ndio.
Kwa ajili ya mambo hayo kuja ghadhabu ya Mungu.
Ndio.
Katika hayo ninyi nanyi mulitembea zamani mlipoishi katika hayo.
Ndio.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Ndio. Ndio. Commence. Msiambiane uongo.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana tubariki sana.
Amen.
God bless us a lot.
Hapa ni Paulo tena ako naongea.
Here is Paul that is talking.
Wakati mtu anapoishi maisha masafi ama maisha matakatifu, une vie sanctifiée, une vie, comment dirais-je, yani maisha yaliyo matakatifu, na baadaye ameweza kubatiziwa, na baadaye ameweza kufikilia meza ya Bwana, anapaswa kuweza kuishi maisha yaliyo masafi, maisha matakatifu, kwenye kila mmoja atasema kweli, hii ni ua, hii ni ua, hii ni laila, laile, lise inamaanisha nini?
When a person lives a clean life or a holy life, a life that is clean, a life that is cleansing, a life that is clean, and they got baptized, and then they get to the table of the Lord. They are supposed to live a clean life, a holy life. That's why everybody saying, through this flower, this flower, this flower, this lily, this lily, lily,
Lili, lili. Mungu atusaidie. Hii ni ua, hii ni ua, kwa sababu maisha ambayo ataanza kuishi ni maisha masafi matakatifu.
this lily, this lily. The life that they're gonna start living is a clean life that is clean. That is clean.
Njo Paulo ako nasema wakati mtu anapoishi maisha masafi matakatifu, njo Paulo anasema ya kwamba vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi,
That's what Paul is saying. When a person is living a clean life, they say hide everything that is into the country.
uasharati, uchafu, tamaa mbaya, kuvificha viungo vyetu katika hii mambo ya uchafu huu, tamaa mbaya, uasharati, uchafu, mawazo mabaya.
Adultery, unholy, unclean, hide everything. And that is from this dirtiness, adultery, dirtiness, dirty thinking.
Kila wakati mtu njoo anakuwa anawaza mawazo mabaya, kila wakati yeye ndio mwenyewe anakuwa anasema uongo.
Every time a person they always thinking about that. Every time they always the one saying they are lying.
Tunapaswa kuweza kuficha viungo vyetu kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
We're supposed to hide those things because our body is the temple of the Lord.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Na kutuka, na kutamani, kila kitu ni kutamani.
And
Ukiona nguo wewe ndio mwenye kutamani.
when you see a clothes, you always want it.
Ukiweza kuona gari, wewe ndio mwenye unatamani.
You see a car, you want it.
Ukiweza kuona perike, wewe ndio unatamani.
You see a wig, you want it.
Ukiweza kuona kiatu, wewe ndio unatamani.
You see a shoes, you want it.
Inatubidi kutokukua watu wenye tamaa.
We should not be the person that is, we should be what we have, what God gave us should be enough.
Kila ambacho Mungu ametupatia turizike navyo. Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Kwa ajili ya mambo na kutamani ndiyo ibada ya sanamu, ndiyo ibada ya sanamu.
Because of the things, it is that the adultery,
Sanamu. Ndugu Branham anasema kuna wakati ambapo tunakuwa tuna aseme kitu chochote ambacho tunaweka mbele badala ya Mungu inakuwa ni miungu, inakuwa ni sanamu.
everything that we put before God, it is an idol.
Kuna wengi ambao wanakuwa na tia TV inakuwa sanamu, inakuwa Mungu kwao, kwa sababu wanakataa kuomba Mungu, wanakataa kuweza kusoma Biblia, lakini muda wote ni Facebook, muda wote ni TikTok, muda wote ni kama ni nini, muda wote ni sinema, muda wote ni maepisodi.
It is an idol. There's some people that put TV as their God because they don't want to pray to God. They don't want to read their Bible, but every time it's on Facebook. Every day, every time TikTok, and every time it's cinema.
Sasa Biblia iko nasema ya kwamba, ndugu Branham anasema ya kwamba kitu chochote ambacho tatia mbele za Mungu inakuwa ni Mungu wako.
The Bible is saying, Brother Branham is saying, everything that you put before God it's your God.
Sasa Paulo anasema ya kwamba na hiyo ibada ya sanamu, samani, Kutamani ndio ibada ya sanamu.
That's what Paul is saying. And that idol,
To desire that is an idol.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Because of that thing, they come the punishment of God.
Katika hayo ninyi nanyi mulitembea zamani, mulipoishi katika hayo,
And to that, you that walk back, you lived by that.
lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote.
But now, put away those things.
Amen. Baada ya kuweza kubatiziwa, baada ya kuweza kusogelea meza, mambo haya tuyaweke mbali, ili uweze kuishi maisha masafi, maisha matakatifu, unapaswa kukimbia kila uchafu wote, kila chochote ambacho kinaweza kukutenga na komunio pamoja na Mungu.
After being baptized, after being closer to the table, all of those things, you should throw it far away. In order for you to live a clean life, a holy life, you're supposed to run away from all unrighteousness, everything that will distract you with the communion with the Lord.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Ndugu Biblia inaendelea kusema katika hayo, mlipoishi, anasema lakini hayo yote, hasira.
But the Bible keeps saying, everything, anger.
Mtu kila wakati ni mwenye hasira, kila wakati hafurahi, kila wakati ukiona dada ni wa hasira, kila wakati ndugu ni wa hasira.
Every time they always the anger one. Every time they are never happy. Every time you see a sister, there's always hungry, anger. A brother always angry.
Tunapaswa hata kuweza kufurahi, kutabasamu.
We should always at least be happy and smiling.
Haiko kufika kwa ndugu Bili amenuna, unashindwa hata kumsalimia ndugu Bili kwa sababu amenuna.
Not to get to our brother Billy is mad. You even try, you cannot even say hi because they are mad.
Lakini Wakristo ndio wanapaswa kukuwa na furaha kila saa, kila muda.
A Christian should be the one that they always happy every time, every minute.
Hata kama wamekukosea namna gani, unapaswa
Even if they do something bad to
Amina.
kukuwa na furaha.
you, you should be happy.
Amen.
Mungu asaidie sana.
May God bless us a lot.
Njoo Paulo anasema hasira na ghadhabu,
That is what Paul keeps saying. Anger and
kughadhabika,
to always be mad.
na ghadhabu na uovu na matukano.
But be mad. And unrighteousness. And to always talk bad.
Kila wakati mtu akifanya kitu unamtukana.
Every time somebody say bad, that you say something.
Kila kitu unaripuka.
Every time you always be fine.
Yaani hutatulia, hutakuwa na kiasi.
You won't be come you won't be have, you don't have wisdom.
Ukisikia habari hautaweza kusema hii habari ni ya kweli, ni ya uongo.
When you see this news, is it true?
Yaani ukisikia habari unaripuka.
You see it and you start.
Hapana. Wakristo wanakuwa wanajituliza kwanza.
Hallelujah.
A Christian, they always calm.
Unaposikia habari
When you hear
Hallelujah.
haiko kuanza kupandwa na hasira, sema oh dada fulani, oh ndugu fulani, oh nini,
a story or something, you don't just get with anger. Oh, sister, this brother, oh
Hallelujah.
ama matukano, kila kitu tukana, kila mtu kutukana.
this. Oh, you start something bad. It's everything, everybody is bad.
Hapana, hapana, hapana.
No, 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 no.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
May God bless us a lot.
Ndio anasema na matukano na matusi na matusi vinywani mwenu,
And he said, and bad words, things that are coming out of your mouth.
musiambiane uongo,
You should not tell each other
Hallelujah.
tuwe waaminifu.
to,
Mm.
Kama unakutana na dada binti, mwambie dada binti, hii ni hakika.
if you get with brother, sister Binti, say this is the truth.
Ay, usiambie dada yako uongo,
Hallelujah.
Do not tell your sister, do not lie to your sister, brother.
usiambie ndugu yako uongo. Hapana, hapana. Kwa sababu jambo lolote, uongo wowote, jambo lolote ufanyalo linakuwa linarekodiwa.
No, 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 no. Because everything, every liars, it's always been recorded.
Lakini ile wakati tunakuja kutengeneza hapa, ndio wakati
By the time we come here
Hallelujah.
ambapo inakuwa kanavuta kila kitu.
and condemn our lives, that is why it always deletes everything.
Lakini wakati mtu anakuwa mwepesi sana uongo,
But when somebody is easy to lie,
Hallelujah.
hasemaki kweli, uongo.
they never they say the truth, always lying.
Wandugu, tuepuke
Brothers, we should
Hallelujah.
na mambo haya.
run away from those bad things.
Tunaweza kuona kama ni kitu kidogo, na kile kitu kinatuingiza hatarini.
You might think it's a small thing, but things that is going to put us in trouble.
Mungu atusaidie sana.
But may God bless us a lot.
Hallelujah.
Biblia inasema msiambiane uongo,
The Bible says, not tell each other,
kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale
because you have taken off those things
pamoja na matendo yake,
with your act,
mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
wearing a new thing.
Amen.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mm.
Wandugu na wadada, tunapaswa kuweza kuishi maisha masafi.
Brothers and sisters, we should live a clean life.
Hallelujah.
Paulo ndiye alisema kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa mwamini.
Paul was the one that was saying, living is Christ and dying is good for those that believed in Jesus.
Hallelujah.
Paulo tena akasema vitu ambavyo niliona kuwa vya thamani, vitu ambavyo niliona kuwa na faida kwangu, lakini baada ya kuweza
But Paul also said, things that I thought I saw that it was important to me,
Amen.
kumpokea Kristo, vitu vyote ambavyo niliona vilikuwa na valeur, vilikuwa na thamani, ninaviona kuwa bure,
but after I met with Jesus Christ, everything that I said it had values. Everything that had values, I'm seeing it as
Hallelujah.
ninaviona kuwa kama mavi.
no, not nothing. I'm seeing it as poop.
Anaandika, ninaviona kama kuwa kama mavi kwa ajili ya Yesu.
He's writing it. He saw it as poop because of Jesus Christ.
Sasa kitu ambacho ulikuwa unapenda lakini kwa ajili ya Yesu kiwe
Everything that you used to love because of God,
Hallelujah.
bure.
Let it be nothing.
Ile masinema yenyewe ulikuwa unapenda, lakini kwa ajili ya Yesu iwe bure.
Those movies that you used to love, because of Jesus, let it be nothing.
Ile soka ambayo ulikuwa unapenda,
Amen.
The soccer that you used to like,
Oh Yesu.
lakini kwa ajili ya Yesu iwe bure.
because of Jesus, let it be nothing.
Hallelujah.
Ile mavitu ambavyo ulikuwa unapenda, maminishipe ambayo ulikuwa unapenda, lakini kwa Yesu iwe bure.
Those things that you used to love, a little jet, the dress, the shirt sports, to God, let it be nothing.
Amen.
Ile ma makeup yenyewe ulikuwa unapenda, lakini kwa ajili ya Yesu iwe bure, iwe
Those makeup that you used to love, because of Christ, let it be nothing.
Amen.
mavi.
Let it be poor.
Mungu asaidie sana.
May God bless us a
Amen.
Na Yesu atakuja kuchukua
lot.
Oh Baba.
And God is going to come for those that have the clean hearts.
wenye moyo safi. Yesu atakuja
Hallelujah.
God is going to come for those that live a life that
kuchukua wale ambao wanaoishi maisha yaliyo matakatifu,
Amen.
is clean, a
maisha masafi.
Mm.
clean life.
Kama Yesu anakuja leo na unaishi maisha matakatifu,
That if God comes today and you're living a clean life, you are going
Amen.
utatwaliwa.
to be taken.
Lakini ukiishi maisha machafu, mabaya,
But if you live a dirty life, a bad life, you will stay.
Amen.
utabakia.
Amen.
Utabakia.
You will stay.
Amen.
Mungu atusaidie sana na
May God bless us a lot.
Hallelujah.
Mungu aturehemu sana.
May God forgive us.
Isikie sauti yake.
I hear his voice.
Ni paragrafu ya 90, 94.
It's 94 verse.
Mm.
Ndugu Branham anasema hivi:
Brother Branham saying,
itakufanya mwanaume na mwanamke tofauti
it will make a different man and a woman out of you.
kama tu ukisimama kimya muda mrefu vya kutosha
If you just stand still long enough to hear
kusikia sauti yake,
his voice,
Amen.
kama Samueli alivyofanya.
like Samuel did,
Mm.
Simama kimya,
stand still.
Amen.
usisisimukwe.
Don't be excited.
Hallelujah.
Ukitaka kitu kwa Mungu,
If you want something
Mm.
mwombe.
Amen.
of God, ask him.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati wowote ukitaka chochote kile, kitaka kitu, mbona utakimbilia kwangu, hutapata kile ambacho unachohitaji.
Everything, anytime when you want something, anything, when you want a thing, if you run to me, you won't find what you are looking for.
Amen.
Kwa mfano, unaweza kuja na kusema, oh, nisaidie, nisaidie na kitu fulani, na mimi sina nacho,
For example, you come, oh, help me help me with this thing, and I do not have it.
Amen.
How will I help you?
nitakusaidia namna gani?
Amen.
Lakini wakati unapomkimbilia kwa Mungu, umwombapo atakupatia
But when you run to God and you pray to Him, He is going to give it to you.
Amen.
utajiri, mali, vyote vyote viko mikono yake.
And riches, everything is in his hands.
Hallelujah.
Njoo ndugu Branham anasema, simama kimya, usisimukwe.
That is what Brother Branham keeps on saying. Stand still and do not be shaken.
Ukitaka kitu kwa Mungu muombe, kisha
If you want something from God, ask Him.
Hallelujah.
usimame kimya
Then stand still
Mm.
na kusikiliza, uone atasema nini juu yake.
and listen.
Amen.
See what He's going to
Amen.
Kama unaomba watoto, kama unaomba kwa ajili ya
say about it. If you ask for
Amen.
watoto, simama kimya.
children, stand still.
Mm.
Kama unaomba kwa ajili ya mume, simama kimya.
If you ask for a husband, stand still.
Kama unaomba kwa ajili ya afya
Mm.
If you pray for your
yako, simama kimya na
Amen.
health, stand still and wait for what God is going
usubirie kile ambacho Mungu ataweza kukujibia.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
to answer you with. May God bless us a lot.
Kisha usimame kimya na kusikiliza, uone atasema nini juu yake.
And stand still and listen. See what He's going to say about it.
Amen.
Fungua tu moyo wako,
Just open your heart.
Hallelujah.
useme, vipi kuhusu hilo Bwana Yesu?
Say, what about it, Lord Jesus?
Baki tu hapo.
And just stay there.
Amen.
If he doesn't answer the 5 hours, the first 5 hours, then wait.
Asipojibu saa 5 za kwanza, basi subiri zingine. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama unamwomba Mungu, subiri, bakia kimya.
If you ask for God,
Kama asipokujibu saa dakika 5, atajibu tena baada ya dakika 5
and stand still. If he hasn't answered for 5 minutes, he's going to
Amina.
zingine.
answer after 5 minutes.
Unasubiri, unasema, Bwana, ninaomba unisaidie kwa ajili ya kugraduate vizuri katika hii mwaka.
You say you wait. God help me with it. God help me with my graduation so I can graduate good this year.
Kama unaomba unaona ya kwamba hakuna kitu, bakia kimya.
If you pray, you see nothing, stay quiet.
Hey.
If he does not answer you that
Asipokujibu hiyo saa,
Hallelujah.
hour, he's going to answer you the
atakujibu saa ingine.
Kweli.
next hour.
Kama unaomba Mungu kazi, asipokupatia kazi hii juma,
If you God pray God for God to give you a job this week, if he
Hey.
asipokupatia kazi leo,
doesn't God give you this
Hey.
subiri kesho atakupatia kazi.
week today, wait, tomorrow is going to
Amina.
Kama kesho inafika, unaomba Mungu, Bwana, nimeomba kazi, kama asipojibu kesho, atakujibia kesho yake.
give you a job. If tomorrow comes and God said, Lord, I am asking for a job. If he does not answer tomorrow, then he's going to answer the next day.
Amina.
Kama unaomba Mungu kitu, subiri.
If you pray to God for something, just wait.
Kama baada ya saa 5 ama minute 5, atajibu baada ya ingine minute.
And after 5 hours, after 5 minutes, he is going to answer after 5 minutes, the other minute.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Hallelujah.
Anaendelea kusema, basi subiri zingine.
He keeps saying, just wait the other.
Asipojibu leo, basi atajibu kesho.
If he doesn't answer today,
Amen.
tomorrow.
Asipojibu wiki hii, atajibu wiki ijayo.
If he doesn't answer this week, he will answer next week.
Kama kaa hapo mpaka atakapojibu.
Amen.
Stay there till he answers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen. May God bless us a lot.
Mungu wetu ni mzuri.
Our Father is good.
Amen.
Tunaweza kuombea jambo fulani, kama kisipotendeka leo, kitatendeka kesho.
You might pray for something. If it does not happen today, it will happen
Ile ni
Kama
tomorrow.
kweli.
If it does not happen tomorrow,
kisipotendeka kesho, kitatendeka kesho yake.
Ile ni
it's going to happen the other day.
Kama kisipotendeka hii
kweli.
If it does not happen this week, it will happen the next week.
wiki, kitatendeka wiki kesho.
Amen.
Kwa sababu Kile tunachoomba ndicho tunachopata.
Because everything that we ask, that is what we get.
Amen.
Kama unaomba baba yako samaki, baba mzuri hakimbiaki na kuleta nyoka.
If you ask your father for a fish, a good father does not run and bring a snake.
Hapana, samaki anakupatia samaki.
No. You ask for snake, they give you
Ukimwomba
Hey.
a
mkate anakuwa anakupatia mkate.
You ask for a bread, they give you a bread.
Hasemaki, oh, mtoto wangu, jinsi ninavyokupenda, kamata jiwe, tafuna jiwe.
You don't say, oh, my child, because the way I love you, take a rock.
Hapana, anakuwa anakamata
Hey.
Take a They take the bread and say, like,
ile mkate, anasema chukua mkate mwanangu, kula mkate,
Hey.
here's a bread,
kwa sababu
Hey.
eat my children.
umeweza kula. Kama tunamwomba Mungu, Roho Mtakatifu atatupatia Roho Mtakatifu.
Because if we ask the Holy Spirit, He's going to give us the
Amen.
Tunapomwomba chochote kile atatupatia.
Holy Spirit. If we ask anything, He is going to give it to us.
Amen.
Bakia tu, subiri.
Just stay and wait.
Amen.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Sasa wengi
A lot,
wakati wanaposubiri wanakata tamaa.
when they wait,
Amen.
they give up.
Waliomba Mungu leo,
They pray to God today.
Mungu ayajibia, anakata tamaa.
God has not answered.
Oh, Seigneur.
They give up.
Ibrahimu aliomba Mungu na Mungu akasema nitakupatia,
Abraham, he prayed to God. And God said, I will give
Hey.
nitakupatia mtoto.
you a child.
Hey.
Alikuwa anaenda kwa Sara.
He used to go to Sarah.
Sara, au yasikia hata kichefuchefu?
Sarah, haven't you feel like
Mm.
Au yasikia hata kama kamchoko?
the dizziness?
Mm.
Don't you feel tired?
Sara anasema, oh, sheria hapana.
Sarah says, oh, love, no.
Mm.
Sisikia hata kichefuchefu.
I haven't felt nothing vomiting.
Lakini anaamini
But he had faith.
Hey.
nitapata mtoto. Mungu alisema
I am going to get a child. God said, I
Hey.
nitapata mtoto.
am going to get a child.
Amen.
Kesho yake, oh Sara, chukua, kamata, njoo twende kwa hospitali, twende tuone kama yawezekana huwezi sikia vichefuchefu, lakini mimba wataenda kuigundulia kule kwa hospitali.
The next day, Sarah, come here. Let's go to the hospital. Let's go see, maybe you're going to feel, you might not feel that the vomiting, but maybe they might find a
Hey.
Njoo mpenzi wangu.
pregnancy at the hospital. Come, my love.
Yeye mzee wa miaka 100 na mwingine miaka 90 wako wanaenda.
And the old 100 years, and the other one 90. They are working.
Unajua wazee wakiwa na
You know how old people, when they
Hey.
miaka 90 mate inakuwa natoka, akiwa anakunjama na fimbo.
have like 100 years, 90, the saliva comes when they
Baadaye kwa hospitali,
Amen.
are at the hospital.
wanaenda kwa hospitali, sema doctor, naleta sheri wangu Sara.
They are going to the hospital. Doctor, I'm bringing my love, Sarah.
Oh Sarah,
Sarah,
Oh.
do you love me?
do you love me?
I love
Unanipenda?
Hallelujah.
you. I love you honey.
Nakupenda.
Sasa tunakuja hapa juu ya kwenda kupimisha juu ya mimba.
Nakupenda, nakupenda honey. We are coming here so we can try to test for pregnancy.
Daktari anaangalia, nyinyi mshazeeka, mwende tu nyumbani.
The doctor is looking. You've been old, you're old. Just go home.
Sema hapana doctor,
No, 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 doctor.
Amen.
stop.
Stop.
Mungu alituahia kama nitapata mtoto.
God has promised that I'm going to get a child.
Vitu ambavyo havikuwa vinawezekana
Things that were not
Hallelujah.
machoni mwa mwanadamu, lakini
in the eyes of the human,
Hallelujah.
mbele za Mungu ilikuwa
but before God, it was
Hey.
inawezekana.
possible.
Kisha baadaye anasema, oh Sara, hawezi pata mtoto.
And they say, oh, Sarah, you will not get a child.
Tazama ushakuwa na miaka 85 ama 90, hautapata mtoto Sara.
Look, you already like 95 or 99, you won't get a child, Sarah.
Mm.
Lakini Mungu alisema,
But God promised.
Amina.
Ibrahimu anasema Mungu alisema,
Abraham said, God
Amen.
sheri tujendee.
promised, my love, let's go.
Hata kama wanakataa kutupima, tutafanya shopping.
Even if they don't want to test us, we will do shopping.
Tutafanya
We are going to do a shopping.
Hey.
shopping ya kupata ya mtoto.
To get a child, for our
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
children. May God bless us a lot.
Shopping inaende.
C'est ça la foi.
The shopping
Shopping yenyewe
Hey.
starts.
alifanya mwaka jana
The shopping that they did last year,
Hey.
imeshachakaa. Sheri tutafanya ingine shopping.
it's already been old. My love, we're going to do another shopping.
Hey.
Hii manguo yenyewe imeshachakaa, tutafanya ingine shopping.
Those clothes, all the clothes that are
Hey.
Alikuwa anasubiria, hata kama Mungu asipojibu leo,
old, we're going to get another. They used to wait. Even though God will not answer
Atajibu kesho.
atajibu kesho.
today, He's going to answer tomorrow.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana na sisi kuna wakati ambapo Mungu anaweza kukupatia kazi, lakini kwa sababu usipokuwa na subira,
May God bless us a lot. That was for us. God may give you a job, but because you don't have
Hey.
ile kazi hautaifikia.
the way, the patience, you won't get to
Hey.
Kuna wavilema watatu.
that job. There are three
Amen.
Kuna wavilema wenye ukoma watatu ambao walikuwa kwenye mji wa Yerusalemu.
cripples. There were three cripples that were sick. That they used to be in a Jerusalem.
Walikuwa wanaenda wanaombaomba.
In a city, they used to ask.
Kila mtu ambaye alikuwa anaingia mji anawachia sehemu.
Each one of them that go to the city, they give them something.
Kisha baadaye wewe vita ikaingia Mwisraeli, wale Waasiria kama ni Waasiria wakaweza kufunga, wakasema hawatatoka Waisraeli hapa.
And then there was a war that came into Israel. The Irene, they came and they closed. They are not going to, the Israel, they're not going to get out of here.
Kisha baadaye wale wenye ukoma wakasema sasa tunapobakia hapa tutakufa, tunapoenda tena kule kumadui tutakufa.
And those three people with the sicknesses, they say, wow, if we stay here, we will die. If we go to the enemies, we will die.
Kwa hiyo hata tuende kuadui, twende tukufie kule, lakini kwa sababu tubakie hapa tutakufa, tukienda kule kwa maadui tena hata watuue.
Let's just go ahead to the enemies and die there. At least, because if we stay here, we're going to die. If we go there to the enemies, we're going to die. Even if they kill us.
Asema wakati walipoenda kulikuwa akida umoja ambaye Mungu aliweza kusema na nabii akasema kesho yake,
When they were going, there used to be someone that the God spoke to the prophet that
Hey.
kesho
after
Hey.
utaweza kuona utukufu wa Bwana.
tomorrow, you're going to see the grace of the Lord.
Hey.
Pri ama nani, gharama ya ngano, gharama ya mpunga itaweza kupunguka.
Bring
Amen.
Akaweza kutilia mashaka, akasema Yesu unatilia mashaka, hautakula kwa hii chakula utakufa.
he said no. The way you say the way You may have faith, you're
Hey.
Sasa baadaye wale wenye ukoma wakaondoka.
not going to eat. Those three with people with sicknesses,
Wakati walipofika karibu ya ile kambi ya maadui wa Israeli,
when they got to the
Mm.
wakasikia kama ni magari makubwa,
enemy city, they heard like it was
Hey.
wanajua kama ni wajeshi, wote wakakimbia.
big cars. The guy was like,
Baadaye wale wenye ukoma wakaenda wakachukua chakula, wakarudia Israeli, wakapasha habari, wakasema Waasiria walikimbia, maadui zetu wamekimbia.
those people with sicknesses, they took the food. They went back to Israel. They sent the news that means that the Arabs, they
Mm.
Sema hapana, njooni muone.
run. They said, no, they didn't. Come and see.
Baadaye wakaenda wakachukua chakula.
They went and they took the food.
Sema ule mtu mwenye alitilia mashaka, asema juu ya umati ya watu aliweza kufia pale pale.
The one that did not believe, because of too many people, they die over there.
Amen.
Sasa kuna wakati ambapo Mungu anaweza kukujibia, lakini baada ya kutilia mashaka unakuta baraka inakupita.
There's sometimes where God may give you an answer because of because of not having faith, that the blessing goes away.
Amen. Mm.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Amen.
Maisha masafi, maisha matakatifu ambayo Mkristo anapaswa kuweza kuishi.
The clean life, a clean and holy life that a Christian must live.
Amen.
Ndugu Branham anasema imetupasa kutimiza haki yote.
Brother Branham is saying, it becomes us to fulfill our righteousness.
Amen.
Anasema paragrafu ya 141.
In 141 verse,
Mungu, laiti wa Kristo wa siku hizi
oh Lord, the Christianity of these days,
wangaliona jambo hilo.
they might see those things.
Amen.
Nitashika njia na wachache wa Bwana
I'll take the road with those small ones
Mm.
waliodharauliwa.
that will be disrespected.
Hallelujah.
Wandugu na wadada,
Brothers and sisters,
Mm.
dada yako ambaye yuko karibu yako
your sister that may be closer to you is important.
ni wa thamani.
Amen.
Salimia ndugu yako,
Say,
Amen.
salimia dada yako,
Amen.
greet your sister and brother, say you are important.
mwambie uko wa thamani.
Amen.
Msalimie ndugu yako mwenye yuko karibu, mwambie uko wa thamani kwake, uko wa thamani, kwa maana uko bibi harusi wa Yesu.
Greet your sisters. You say you are important. You are important. Because you are a bride of the Lord.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Ndio ndugu Branham anasema,
The Branham is saying,
Amen. Amen.
nitashika njia na wachache wa Bwana
I will take the road with the small ones with the Lord that will be disrespected.
waliodharauliwa. Kule kudunia
And in the world, they are disrespecting us.
wanatudharau, lakini mbele za Mungu tuko sherehe wake.
But before God, we are our His love.
Amen.
Kule kudunia si wanaonaka tu dada anaenda navala nani makanzu, navaa majipe, iko inaenda inafagia, inaenda inafagia.
In the world, you see a sister, they are wearing those big dresses, those big skirts, that is going, that is wiping.
Sio rawa bagi ya masasi,
They say, oh, those
Hey.
bagi ya mabare masasi.
mad people, those mad people. They are disrespecting us, but before God,
Banatudharau, lakini mbele za Mungu tuko sheri.
Amen.
we are His love.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Amina.
Njoo ndugu Branham anasema nitashika njia na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
That's what Brother Branham is saying. I will stand with those that have been disrespected.
Amen. Mm.
Nimeanza pamoja na Yesu.
I started with God.
Bwana, nichukue,
Oh Lord, take me.
Hey.
Take me through under trials.
nifanikishe chini ya jaribu,
Mm.
Under trials,
Mm.
shida, huzuni, mauti, maradhi, majonzi, ningali nitasimama pamoja na Kristo.
troubles, hard time, death, sicknesses, sorrow. I'll still cast on Jesus Christ.
Amen.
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 Iwe maradhi, iwe magonjwa, iwe mauti, iwe majonzi, iwe shida, iwe huzuni, tutasimama pamoja na Yesu.
To take my stand, if problems, we are going to stand with the Lord.
Mungu atusaidie sana kuchukua msimamo wangu juu ya Kristo,
May God bless us a lot. I'll take my stand on Christ,
Amen.
mwamba wenye imara.
the solid rock.
Amen.
Nasimama.
I stand
Sakafu zote,
Amen.
all on the ground, all other ground that is a sinking sand.
sakafu zingine zote ni mchanga udidimiao. Kila kitu kingine kinazama.
Everything else is sinking.
Falme zitaanguka na mataifa yatavunjika na madhehebu yatatawanyika na wanateolojia watakufa, bali neno la Mungu daima litabaki vile vile.
Kingdom will fall. A nation will break. And denominations will scatter. And the theologies will die. But God's word will ever remain the same. Amen.
Amen. Wanateolojia watakufa, madhehebu yatatawanyika, falme zitaanguka na mataifa yatavunjika, lakini neno la Mungu litadumu milele.
That theology, they're going to die. The denomination, they're going to scatter. Kingdoms will fall. But the word of God is ever remain the same.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Inatubidi wa ndugu kuweza kushika Mungu,
It is important for us to hold on to God,
Amen.
kushika neno la Bwana.
hold on to the word of God.
Majaribuni uwe na neno, katika furaha uwe na neno.
In the problems, go with the word. Into happiness, go with the Lord's word.
Hallelujah.
Hatutaishi maisha tu ya furaha, hapana,
We're not going to live just a happy
No.
hapana.
life.
Mm.
No.
Leo uko na afya, kesho utagonjwa,
Today you have the happiness. Tomorrow you're going to be sick.
Amen.
kesho yake unapata uponyaji, unakuwa na afya, kesho kutwa tena unagonjwa.
Tomorrow you're going to take the healing. That the next day you're going to be sick.
Amen.
Kitu ambacho Mungu hakuweza kukomboa ni mwili.
One thing that God did not save is this body.
Amen.
Aliokoa nafsi zetu, aliokoa ule mtu wa ndani,
He saved our souls. He solves that
Amen.
lakini Hii mwili haikuweza kuokolewa, hakuweza
person That is inside, that this body was not being saved.
Amen.
It did not save this body.
kukomboa hii mwili. Ndio maana uliona ndugu Nata kizunguzungu wakati moja na wakati ingine anagonjwa analazwa, wakati ingine ni kwa sababu hii mwili
That's why you see Brother Nathan, one time he was very dizzy, and the other time he's sick, he's been sleeping. It's because this body,
Hey,
kila wakati inakuwa na gonjwa.
every time it's always getting.
ile ni kweli.
Lakini Biblia inasema ya kwamba tusipokuwa na imani kwa ajili ya uponyaji wa kiungu,
But the word is saying, if we do not have faith, because of the
Hey.
tutakuwaje na imani ya kunyakuliwa?
faith, how we gonna get
Kama
Oh.
the faith?
tusipokuwa na imani kwa
Oh
If we do not have
ajili ya
Mungu.
faith for the sicknesses, the little things,
uponyaji, uponyaji kitu kidogo, tutakuwaje na imani kwa ajili ya kunyakuliwa?
Ile ni kweli.
how are you gonna have faith?
Tunapaswa kuwa na imani
We supposed to have
Ile ni
kwa ajili ya uponyaji wa
faith
kweli.
afya, kwa ajili ya miili yetu.
for our body and for
Na wakati
Amen.
facial. And when we have that faith,
tunapokuwa na hiyo imani dogo, na
Amen.
small faith, that faith is the one that's gonna make us go to heaven.
hiyo imani ndio ambayo itatufanya tuweze kunyakuliwa. Imani haikuwa kitu kikubwa cha ajabu, ni kukubali tu.
Faith is not big thing. Oh, that's big thing is to just accept.
Mungu alisema amen.
God said, Amen.
Amen.
He said that by his beating, we got
Alisema ya kwamba kwa kupigwa kwake nimepata uponyaji. Sasa niko mgonjwa,
Amen.
healing. I'm sick.
Hallelujah.
niko mgonjwa.
I am sick.
Merci Jésus.
Mungu nisaidie unipatie uponyaji.
Lord, help me and give me healing.
Nimeshamwomba na nazungumuza ama ninatimiza kile ambacho aliniambia.
I've already prayed to him. I have fulfilled what he told me.
Kenye nabakia ni kuamini sasa.
The thing that is left is to
Amina.
Kama nitakufa,
believe. If I'm gonna die,
Amina.
nisipokufa,
if I don't die,
Hey.
lakini alisema kwa kupigwa kwa Bwana
but he said, by his beating,
Hallelujah.
nimepata uponyaji.
I got healing.
Na wala sitilie shaka,
And do not have
Hey.
kubali, amini na
doubts, just accept and
Amen.
mambo yale yatapita.
believe those things are gonna pass.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us.
Turudilie tena.
Now we're gonna go back.
Amen.
Maisha masafi yaliyotakasika ya Mkristo.
The holy life that is cleansed by the over
Hey.
Twende kumalizia.
Christianity. We're gonna finish.
Amen.
Roho Mtakatifu ni nini?
What is the Holy Ghost?
Wandugu na wadada Wakristo kuna wengi sana, na wenyewe mnakuwa mnasoma nao, na wenyewe mnakuwa kama mnatumika nao.
Brothers and sisters, Christianity, there's a lot that you even go to school with, that you work with.
Unaweza kusema, are you Christian?
You might say, are you a Christian?
Yeah.
Yes, I'm a Christian.
Yes, I am a Christian.
Oh, wow.
Oh, wow.
That is great.
That ndio vizuri.
Ndugu Branham anatofautisha kati ya Wakristo.
Brother Branham is telling us the differences between Christianity.
Msikie nini ambacho ndugu Branham anasema.
Listen to what Brother Branham is saying.
Roho Mtakatifu ni nini?
What is the Holy Ghost?
Ni paragraph ya 27.
In the 27th verse, paragraph.
Johnny, can you help your brother, your uncle? Ndugu Branham anasema hivi.
Brother Branham is saying, now,
Naam, kuna utofauti kubwa muno kati ya Mkristo tu
there is a vast differences between just a Christian
na Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
and a Holy Ghost filled Christianity.
Kiona mtu mwenyewe unamuuliza, are you Christian?
When you see a person that you ask, are you a Christian?
Naye anasema, of course I am.
They're going to say, yes, of course I am. Niko Mkristo.
Okay. Sasa ndugu Branham anasema there is the difference between Christian na Christian mwenye amejazwa Roho Mtakatifu.
Brother Branham is saying, kuko utofauti Mkristo na Mkristo mwenye na that is filled with the Holy Spirit.
Ndugu Branham anasema kuna utofauti kubwa mno kati ya Mkristo tu
Brother Branham is saying, there is a vast difference between a Christianity
na Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
and a Holy Ghost filled Christianity.
Na sasa tutapata jambo hili kutoka kwenye maandiko na kuliweka katika maandiko kabisa.
And now, we're going to get this formed from the scripture and place it just exactly in the scripture.
Kwanza, kuna Mkristo anayekiri kuwa Mkristo, bali iwapo Mkristo huyo bado hajajazwa na Roho Mtakatifu, yeye yuko tu katika mwendeleo wa kuwa Mkristo.
The first place there is a Christian, profession to be a Christian. But if this Christian has not yet been filled with the Holy Ghost, he's only in a process of being a Christian.
Amen.
Amen.
Kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu, ungali kwenye njia ya kukuwa Mkristo.
If you haven't been filled with the Holy Ghost, you're still in the lane to being a Christian.
Mkristo halisi ni mwenye kukuwa na Saint-Esprit,
A Christian, a true Christian is the one that has the Spirit of the Lord.
ambaye ana Roho Mtakatifu ndani mwake.
That they have the Holy Spirit in them.
Kama bado ungali Mkristo tu, ungali kwenye mwendeleo, ungali kwenye njia ya kuweza kukuwa Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
If you're still the Christian who, you're still just in the road. You are still in the road to being a Christian that is filled with the Holy Spirit.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Ndugu Branham anasema, mnaona, yeye amekiri kuamini jambo hilo, anafanya kazi kulifikia hilo, bali Mungu bado hajampa roho huyo, Roho Mtakatifu.
Brother Branham is saying, see, he is a prophecy to believe it. He's working. He's working to it. But God has not yet given him this Spirit.
Yeye bado hajafikia lile lengo pamoja na Mungu ya kwamba Mungu ametambua jambo hilo.
Him, he has not yet reached the goal with God that God has recognized it.
Amen.
Amen.
Kama Mungu anatambua imani yako, kama Mungu anatambua jinsi unavyosimama, njoo wakati ambapo Mungu anakuwa anatia so, anakuwa na kusele, anakuwa na kujazwa na Roho Mtakatifu na kusema huyu Hadi siku ya ukombozi, hadi siku ya ukombozi.
If God receive, he knows your faith, the way you stand, that is when God, he puts, he selects you. He fills you with the Holy Spirit You see, until redemption, until redemption, and that person never abatapimaga kupotea.
Na huyo mtu never and never kuweza kupotea. Huyo hawezi kupotea.
They will never get lost.
Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, jua ya kwamba siku moja Roho Mtakatifu ndio uzima, Roho Mtakatifu ndio Kristo ndani mwako.
If you are filled with the Holy Spirit, know that one day the Holy Spirit is gonna is life. Holy Ghost is the one that is inside of you.
Na Kristo, ndugu Branham anasema Kristo ni ujumbe wa wakati.
And Christ is this the word.
Kama mtu anapinga hiyo ujumbe, kama mtu asipoamini hiyo ujumbe, kama mtu asipoishi hiyo ujumbe, hana Roho Mtakatifu.
If a person is against it, if the person does not believe this, if person does not live this word, they do not have the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu leo, Kristo leo, njo Roho Mtakatifu leo ni ujumbe ambayo tuko tunahubiria leo.
The Holy Ghost today, the Holy Spirit is this message.
Roho Mtakatifu wakati wa Petro ilikuwa ni Kristo ambaye walikuwa wanashuhudia.
The Holy Spirit in the time of Peter, it was Christ that they used to tell.
Kristo alifanya hivi, Kristo alifanya hivi, mubatiziwe katika jina la Yesu Kristo ili mpate ondoleo.
The Christ did this, Christ did this. I get baptized in the name of Jesus Christ, and you're going to take this.
Wenyewe walikuwa wanakataa kufuata kile ambacho Petro alikuwa anawafundisha, hawakukuwa wanajazwa Roho Mtakatifu.
Those that they used to say no to follow what Paul said, they didn't used to get filled with the Holy Spirit.
Na leo Kristo ambaye tuko tunashuhudia, Kristo leo ambaye tuko tunapasha habari kwa watu ni ujumbe.
And today, Christ that we are talking about, the same Christ that we are talking about, we are telling the story, is this message.
Kama watu wasipokataa hii ujumbe kuamini, waseme hawana sente.
If people does not want to believe this message, say that they do not have the Holy Spirit.
Sente. Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Ni neema jinsi gani kujua hii ujumbe wa wakati?
How grace is it to know this message of the night, of the time, to have
Ni neema jinsi gani kuweza kupokea hii uzima mwi wakati wa mwisho?
to accept this message this last days.
Unaweza kuwashuhudia watu sema hivyo ni vya zamani, lakini njo kuna nguvu zetu.
You might tell people those things is used to be the old things. But that is how there's strength.
Mwi ujumbe njo kuna nguvu zetu.
In this message, there is strength.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Wakristo, na wakati unajazwa Roho Mtakatifu
Christianity. And when you are filled with the Holy Spirit, how do you live?
unaishije sasa?
How do you walk?
Unatembeaje sasa? Ndugu Branham anasema, na wakati unajazwa Roho Mtakatifu maisha yako yatakuwa masafi, yatakuwa matakatifu.
Brother Branham is saying, when you are filled with the Holy Spirit, your life is going to be clean. Your life is going to be holy.
Unapokosea ndani ya roho, sema oh, nimekosa.
When you do doro inside of your heart, oh, I did wrong.
Dada Esther, unisamee dada, wakati tulikuwa mrepetitio
But Sister Esther, forgive me, sister. When we was in the practice,
niliweza wakati ulisema lile jambo niliweza kugazabika sana, nikaweza kusikia hata kama sikuweza kukuonyesha, lakini ndani yangu nasikia kama nimeweza ninaumia.
when you said that word, I was very, very mad. I felt something, although I didn't show you, but deep down, I feel like I feel like I am hurt.
Kuna kitu ambacho kiko kina hukumu ndani mwangu, na ndio maana napenda niweze kutengeneza pamoja na wewe.
There's something that is saying that I should confess with you.
Dada, unisamehe, ilikuwa ni shetani ambaye aliweza kuniuia zamu.
Sister, forgive me, was the devil that took over me.
Umekosea ndugu, umekosea dada, haukuwa unatulia.
You did wrong, sister. You did wrong to your sister and brothers. You don't feel peace.
Why? Ni kwa sababu maisha yenyewe unaishi ni maisha ya utakaso, maisha ya kuweza kutubia, maisha ya maungamo.
Why? Kwa sababu gani? It's because the life that you are living is a life of repentance, is a life of repentance, a life of confessions.
Uliweza kuchukua, kuna wakati mmoja niliweza kuenda huko ku Walmart, baadaye ni wapi pale ambapo sikuweza kulipa.
There's one time I went to Walmart, and then it was Walmart,
Baadaye tena nikaweza kurudia, nikaweza kuwapatia pesa zao.
and I came back and I took their money. I give back their money.
Nikasema ndio, bado sijaweza kulipia hiki sikumbuki ni wapi ambapo nimefanya jambo hilo.
I said, yes, I have not to pay this, this, and that. I don't remember what it was.
Ni kwa sababu gani?
It's because, what is it? Why? What's the reason?
Wengine wanasema sasa hizi pesa soko yenye iko kubwa hivi, hata upeleke ile $100 hawataomba.
Other people say that this big store, even if you take 100, they won't ask.
Jende yako. Roho moja anasema wende, ingine anasema hapana, rudisha pesa za watu.
Let's just go. The other heart says go. The other says no. Take it and they return the money.
Moja anasema wende, shetani huyo, wende.
They go. That's the devil. Go.
Unaona hii soko basi ka $100, ka $100 jende yako.
You see the store. 100. That 100. Go.
Mwingine anasema hapana, rudisha pesa za watu.
And the other say no. Go and return their money.
Why? Ni kwa sababu ni maisha masafi matakatifu ambayo mtu anakuwa naishi.
Why? Kwa sababu gani? It's because it's a holy life, a holy life. That's a life a person live.
Kikosea kidogo haukuwa kinatulia, sema Mungu nisamehe, hii jambo niliweza kulitubia, niliweza kulitengeneza ile wakati, tena linanirudia.
When they do something bad, you don't feel peace. You say, Lord, forgive me. This thing that I did, I confessed last time. It's coming back.
Unasikia huzuni, unasema Mungu,
You feel bad. You say, Lord,
je, nimevuka mstari wa neema?
have I crossed the line of faith?
Wakristo wanakuwa na hiyo maisha. Sema, je, nimevuka mstari wa neema?
Christianity have that life. They say, have I crossed the line of salvation?
Je, nimeweza kumkosea Mungu?
Am
Je, siko tena kwenye mapenzi ya Mungu? Je, kama Yesu Kristo anakuja leo, je, nitaweza kuja?
I not in God's plan today? Am I going to go?
Ndio maisha ya Wakristo ambayo wanakuwa wanatafakari kila mchana na usiku.
That's a Christianity life. That's the thing. They think every time, every time.
Wakati mzee wangu aliweza kuamini, wao walikuwa wanajua kama Yesu atakuja leo.
When my brother, my father was believed, they used to think that God is going to come today.
Leo sijua watu wanaweza kubatiziwa leo, wanadhani aseme Yesu atakuja wakati mwingine, lakini mwenyewe anabatiziwa kweli kweli na akaweza kutubia vizuri, akaweza kuingia kwenye meza, anakuwa anajua kama Yesu akija leo nitaenda.
I don't know today, people, they may get baptized and think God is going to come in another time. But a person that really get baptized and they really confessed good and they went to the table, they always know that if God comes today, I am going to go.
Mungu atusaidie.
May God bless us a lot.
Ndugu Branham anasema unataka kuwa Mkristo wa kila siku,
Brother Branham keeps on saying, you want to be an everyday Christian.
vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote.
Just like that, let your light shine to everyone.
Ni paragrafi 149.
149.
Anasema unataka kuwa Mkristo wa kila siku,
You want to be everyday Christian,
Mkristo wa kila saa,
every hour Christian,
Mkristo wa kila mwaka.
every year Christian.
Mkristo anakuwa anaishi kila siku kuwa Mkristo.
A Christian, they always live every day being a Christian. A Christian lives every hour being a Christian.
Mkristo anakuwa anaishi kila saa Mkristo. Kesho, leo nilikuwa mpagani, kesho nitajikaza kuwa Mkristo Mimi njoo mwenyewe nitakuwa na mtu yeye peke anakuwa anajiuliza ndani.
Tomorrow, yesterday I was unbeliever. Tomorrow I'm going to try my best to be a Christian. I'm going to be the one. A Christian, a person that always asks themselves, if you are standing, you always know.
Kama unasimama unakuwa unajijua. Kama unaanguka unakuwa unajijua.
If you're failing, you always know.
Huwezi kujidanganya.
You can never lie to yourself.
Never, huwezi kujidanganya.
You can never lie to yourself.
Kama ukiwa Mkristo unakuwa unasema ndio, niko sawa na Mungu.
If you're a Christian, you always say yes, I am good with God.
Lakini kama umeporomoka, kuna kitu ambacho kinakuwa kinakuhukumu, kinakuhukumu wewe mwenyewe, bila hata ndugu fulani yakwambia, bila dada fulani yakwambia.
If you have been failing, you say there's always something that was telling you, that was it's you yourself. Without brothers telling you, without sister telling you.
Na njoo wakati ambapo kuna wakati ambapo kijana anaweza kusimamisha, sema, sijitakie yangu.
That's when you there's a team can say, shh, I do not want.
Njoo baadaye asema ni dakika moja tu.
It's just 1 minute.
Baadaye
And then
kuna angalia.
you're just looking. You're looking.
Kafrere iko hapo.
Is the brother there?
Frere hakuniona.
His brother, did the first brother see me?
Mtu anaenda chungulia.
They go look.
Mbona uko na nini?
Why?
Niko napenda tu nikuongeleshe tu.
I'm just trying to talk to you.
Kwa sababu gani?
Why is the reason?
Kuna kitu ambacho nasema hivi vitu vyenyewe niko navyo haviko vya kwetu.
There's something. This thing that I'm doing is not for me.
Mungu atubariki sana.
May God bless us a lot.
Ndugu Branham anasema Mkristo wa kila siku, Mkristo wa kila saa, Mkristo wa kila mwaka, si mauzo ya haraka, lakini nuru yako na iangaze vivyo hivyo.
Brother Branham keeps saying, a Christianity of every day, every day, every hour, every year Christian, not a quick sale, but let your light so shine.
Amen.
Amen.
Maisha yetu wa ndugu, acha watu waweze kuvutiwa na maisha ambayo tunayoishi.
Our life, my brothers, let people be attracted by the life that we're living.
Acha watu waweze kumpenda, kukuja kumfuata huyu Yesu ambaye tunayeishi.
Let people love to follow this God that we live.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us a lot.
Acha nimalizie hapa katika mahubiri ambayo inaitiwa Mwanga Mkuu Unaong'aa.
I am going to finish here in this preaching that is called A Big Light.
Mwanga Mkuu Unayong'aa. Mungu atusaidie sana. Maisha matakatifu, maisha yaliyo safi ambayo Mkristo ambaye anapaswa kuweza kuishi.
The great light, the great shining light. A life that is holy, a life that is clean, that a Christian should live.
Je, tunaishije sasa maisha hayo?
How do we live that life?
Kama bado hujaweza kufikia maisha hayo, maisha ya kuweza kusema kama Yesu anakuja leo nitanyakuliwa, kama Yesu kama nikikufa leo nitaweza kwenda mbinguni.
If you have not got to that life, a life God that says if Christ comes today, I'm going to be raptured. If I die today, I am going to go to heaven.
Tunapaswa kufikia katika maisha hayo.
We should get to that life.
Ndugu Branham anasema mwanga mkuu unaong'aa, ni paragraph ya 90.
May God bless us. Brother Branham is saying, the great shining light is the 90 verse.
Anasema hivi: sisi tu nini leo?
He's saying,
Sisi tu nini leo?
what are we today then?
Basi sisi ni nyota.
We are stars.
Dada, wewe uko nyota.
Sister, you are a star.
Ndugu yangu, wewe uko nyota.
My brothers, you are a star.
Kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili
Every born again Christian is a testimony to the Lord Jesus Christ.
ni ushuhuda kwamba Bwana Yesu Kristo, nyota ya kurudisha mungao wa nguvu na utakatifu wa Bwana Yesu, kumudhihirisha katika maisha yake, kumkamilisha katika mazungumzo yake, kumkamilisha katika nguvu zake za kuponya, kumkamilisha katika ufufuo wake, kumudhihirisha yeye katika njia, katika kila njia aliyo Alidhihirishwa na Mungu Baba.
I start to reflect the power and holiness of the Lord Jesus Christ, to reflect him in his life, to perfect him in his speech, to perfect him in his healing power, to perfect him in his resurrection, to reflect him in every way That he was reflected to us by the God, the Father.
Sisi ni nyota.
We are stars.
Amen.
Amen.
Jinsi Yesu aliweza kuishi,
Just the way Jesus Christ lived, we are living it.
tunaanza ishi. Tunaanza ishi maisha yale yale.
We are now living it today.
Jinsi Yesu alivyoenenda na sisi leo tunaenenda vile vile.
The way Jesus Christ was working, and for us, we are working like that.
Jinsi Yesu Kristo alivyokuwa na upendo, na sisi leo tunakuwa na upendo ule ule, kwa sababu yeye ndio nyota kubwa na sisi tuko manyota madogo ambayo tunatoa mwangaza kupitia nyota yetu kubwa.
The way Jesus Christ used to have the love, and us today, we're going to have the same love. Just because he is the big light, and we are those small stars that took the light from the big, big light, the big star.
Badala ya Yesu, sisi ndio wenye tuko hapa kudunia tukiweza kushine, tukiweza kupana mwangaza kwa dunia hii iliyo na dhambi.
After God, we are the one that is shining, that is giving the light to this world that is sin.
Tazama, inakupasa kuwa nyota ya aina gani?
Look, watch what kind of a star you should be.
Nyota hii haikuongozwa na nguvu zake yenyewe, iliongozwa na nguvu za kimbinguni za Mwenyezi Mungu.
This star was not guided by its own power. It was guided by the celestial power of Almighty God.
Na iwapo tutawadhihirisha
And if we're ever going to reflect sinners to Christ, we've got
wenye dhambi kwa Kristo, hatuna budi kuongozwa na Roho Mtakatifu.
to be guided by the Holy Spirit.
Warumi 8 sura 1 ilisema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo,
Romans 8. Romans 8 1 verse says, there is therefore not no condemnation to that is in Christ.
wasioenenda kwa kufuata mambo ya dunia ya mwili, bali mambo ya Roho.
That was not a fact after the flesh, but after the spirit.
Iwapo
But if
tutakuwa nyota kurudisha mwangaza wa Kristo, kuwaleta wenye dhambi kwake,
we're going to be stars to reflect the light of Christ, to bring sinners to Him,
hatuna budi kuongozwa na Roho Mtakatifu.
we've got to be guided by the Holy Spirit, right?
Sawa, wewe u nyota.
And you are a light, a star.
Kila Mkristo ni nyota, kuwaongoza waliopotea, kuongoza waliochoka.
Every Christianity is a light to guide those that have been lost, to those that are tired, those that are working, the power
Mguu wa msafiri, mguu wa msafiri kwa wale wanaotafuta.
for those that are looking.
Pia nyota haiwezi kujiongoza, haina budi kuongozwa na Roho, haina budi kurudisha mngao wa Mungu maishani mwake, kuyacha mambo ya ulimwengu na kuishi kwa kiasi na utaua katika maisha haya ya sasa.
And then the light does not guide by itself, but does not act. It does not to live the things of the world and to live by this same life.
Haina budi kurudisha mungao wa yule mkuu ambaye aliangaza.
We are not supposed to take back the one, the big one that shined.
Amen.
Amen.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
May God bless His word in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.